Bingwa watetezi wa ligi kuu nchini Tanzania bara Simba Sports Club hapo jana wameweza kumtambulisha kocha mpya wa viungo Daniel De Castro Reyes, raia wa Hispania. Kocha huyo mpya wa viungo wa Simba Sports Club anaenda kuungana na kocha mkuu wa Simba Sports Club aliyetua nchini wiki iliyopita Pablo Franco na kwenda kuinoa kwa pamoja klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club. Na kwa ufupi tu twende tukaangalie wasifu wa kocha mpya wa viungo wa Simba Sports Club. Kitaalamu tunaweza tukaita CV, yani curriculum vitae. Unaambiwa msimu wa mwaka 2020 2021 De Castro alikuwa ni kocha msaidizi wa viungo wa timu ya Politehnica Resi ya nchini Romania. Wakati msimu wa 2019 2020 De Castro alikuwa ni kocha msaidizi wa viungo wa timu ya Rapid Bucharest ya nchini Romania. Pia msimu wa 2018 2019 De Castro alikuwa ni kocha msaidizi wa timu ya Real Madrid ya vijana chini ya miaka 18 ambao ilitwaa ubingwa wa Hispania. Huo ndo wasifu kwa uchache wa kocha mpya wa viungo wa Simba Sports Club Muhispaniola ambaye anaitwa Daniel De Castro. Klabu ya Simba hivi sasa ina makocha wawili kutoka Hispania, na mwanzoni tulikuwa tushazoea kuona vilabu vingi vya Tanzania vikichukua walimu kutoka nchi za Ubelgiji pamoja na Ufaransa. Hivi sasa Tanzania wameamini Simba Sports Club wameenda nje kidogo, wameenda kuchukua makocha kutoka nchini Hispania. Na hivyo basi tukumbuke kuwa makocha hawa hawajawahi kufundisha soka lolote hapa nchini Tanzania wala Afrika kiujumla. Hivyo basi hawajawahi kuexperience changamoto za soka la Kiafrika. Hivyo basi wanaenda kukutana nazo changamoto hizo kwa mara ya kwanza. Niseme asante kwa kunisikiliza na endelea kufuatilia Simamia TV.